Kisiasa, mada kubwa ambayo imechukua uwanda mpana hivi sasa ni kutokea kule Marekani ambako Rais Donald Trump amemshtumu rais wa Marekani ambaye kipenzi cha watu wengi na watu wengi anatajwa kama ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana ulimwenguni, Barack Obama, ambaye anatajwa kuwa na asili ya Kiafrika kutokea pale nchini Kenya. Sasa Rais Trump amemuita rais wa zamani Barack Obama kama ni mtu ambaye alihusika na uhaini wakati wa uchaguzi wake mwaka 2016 kwa awamu ya kwanza, wakati Rais Donald Trump anagombania kiti hiko ama anaingia madarakani. Wanasema walijaribu kuiba uchaguzi. Trump alikuwa anasema katika ikulu ya White House akidai Obama alitaka kuhujumu ushindi wake wa uchaguzi wa mwaka 2016 dhidi ya Hillary Clinton. Taarifa ambayo msemaji wa Barack Obama amejibu tuhuma hizo akilita kama shambulio la Trump jaribio dhaifu la kuwavuruga watu. Yaani msemaji wa Barack Obama amekanusha kabisa madai hayo akisema kuwa Obama hajashiriki kwa namna yoyote ile kama ambavyo Trump alikuwa amesema kuwa Obama alikuwa anataka kumhujumu. Trump alinukuu ripoti kutoka kwa mkurugenzi wa ujasusi wa kimataifa wa Marekani Tulsi Gabbard wiki iliyopita, ambapo inamshutumu Obama na timu yake ya usalama wa taifa kwa kuandaa mapinduzi dhidi ya Rais Trump, ripoti ambayo chama cha Democrats kimesema ni ya uongo, chama ambacho Barack Obama alikuwa ameingia nacho madarakani na kuweza kuiongoza Marekani kwa miongo ama muhula miaka yote akiwa anahudumu mpaka anaweza kutoka madarakani. Maoni ya Trump ya Jumanne yalikuja wakati akikabiliwa na maswali kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu mnyanyasaji wa kingono marehemu Jeffrey Epstein ambaye alijiua gerezani mwaka 2019 akisubiri kesi yake kusomewa. Utawala wa Trump umekuwa chini ya shinikizo kutoa habari zaidi kuhusu Epstein. Bana, joto la kisiasa linaendelea kunguruma kule Marekani na hatua itashika namna gani hatujui, lakini sasa hivi Trump ameamua kuja wazi na kuwataja wabaya wake wote, japokuwa ametaja kama wakati wa muhula wake wa kwanza, sio sasa hivi. Sasa hivi nadhani atakuja kusema baadaye kama tena atapata nafasi nyingine ya kuweza kuingia madarakani.